Wananchi wilayani Hanang' mkoa wa Manyara wameishukuru serikali kupitia Wakala ya Barabara za Vijijini na MIjini TARURA kwa kuwajengea na kufanyia ukarabati wa barabara ikiwemo ya lami yenye urefu wa kilomita 3.02 ambazo zimewasaidia katika usafiri na usafirishaji. Diwani wa kata ya Ganana wilayani humo Isaya Mbise amesema awali walikuwa wakipata shida ya usafiri kutokana na barabara nyingi kuwa za vumbi ambazo hazipitiki, lakini kwa sasa baada ya ukarabati na ujenzi wa barabara hizo wameweza kusafiri na kusafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo mazao ya kilimo muda wote.
Barabara hizi zimekuwa zikitusaidia kwa sababu wananchi wetu wengi ni wakulima. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto kabla ya kipindi hawajaweka hizi lami, tumekuwa tukiwa na barabara za vumbi. Sasa za vumbi waga zinahitaji kufanyiwa maboresho kila wakati. Na mnavyojua kazi kubwa ya kufanya maboresho ya barabara hizi kwa nchi nzima inakuwa ni changamoto. Sasa kwa namna hii walivyojenga barabara kama hii itatusaidia kwa kipindi kirefu zaidi.
Kwa barabara hii mimi kama bodaboda imetupa manufaa makubwa sana. Kwanza awali tope ilikuwa inatusumbua wakati tunapoendesha, lakini sasa hivi kwa kata yetu hii ya Ganana kwa kweli tunaendesha vizuri, barabara ni nzuri. Sisi tunashukuru serikali kwa kutuletea maendeleo ya kutuwekea barabara. Toka wilaya hii ianze, kata ya Ganana haijawahi kuwa na barabara ya lami, au wilaya Hanang haijawahi kuwa na barabara ya lami zaidi ya barabara kuu ya kwenda Singida.
Mwanzoni bodaboda walikuwa wanapata sana shida, wakitoka hapa mtu ukibebwa na bodaboda unajutia. Sasa hivi hata usafiri wa bodaboda tunaufurahia, na hata usiku unaweza ukamwita bodaboda akakusaidia. Lakini mwanzoni ukimwita bodaboda ilikuwa ni ugomvi wewe na bodaboda, anakuambia barabara ni chafu mama, usiku huu hali ni mbaya. Sasa hivi imetusaidia kwa mambo mengi sana hii barabara ya lami. Wamama wajawazito, sasa hivi mtu kutoka barabara ya Nangwa kwenda kushuka, yaani unaelekea Wareta, ile barabara japo hawajaiweka lami, lakini wameitengeneza vizuri. Hata usiku wa mama wajawazito wanaletwa hospitali yetu ya wilaya Tumaini, wanaletwa hapa vituo vya afya. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru mbunge wetu Injinia Hhayuma pamoja na mbunge wa vijana Asia Halamga, bila kumsahau diwani wetu wa kata ya Ganana Isaya Mbise, maana ni juhudi zao.
Awali meneja wa TARURA wilaya Hanang' Mhandisi Paul Mlia amesema katika wilaya yake hivi sasa wameweza kujenga barabara za lami na kufikia kilomita 3.02 pamoja na kuweka taa za barabarani 47 ambapo awali mji huo haukuwa na barabara za lami kabisa.
Katika miaka hii ya Mama Samia namshukuru sana, tumeweza kupanua au na kuboresha, kwa sababu hapo awali tulikuwa hatuna mtandao wa lami, lakini katika ndani ya miaka yake tumeweza kufungua hizo kilomita 3 hizo .02 ambazo ni za lami na kufungua barabara kilomita 84. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha.
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.